Siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu anamweka katika hiyo siku ya Arafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tu'taqu fihi riqabu minan nar, watu huwekwa mbali na moto, watu huepushiwa moto. Kama ambavyo hiyo yaumun nahari, hiyo siku ya kuchinja ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala yaumun nahari, ni ile siku ya kuchinja yenyewe. Kimaliza haya toka tunaelekea haya masiku 10, tunafika ile siku yaumun nahari, ile siku ya kuchinja, ni siku tukufu. Kama ambapo tuna siku ya nini? Yaumu Arafa. Tuna siku ya nini? Ya Arafa. Kwa haya ni masiku bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masiku haya anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min ayyamin a'zamu 'inda Allah, hapana masiku ambayo ni matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala ahabu ilaihi, wala yakampendeza Mwenyezi Mungu, min al-amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Anasema hakuna siku ambayo, masiku ambayo mtu atafanya kazi za kheri, atafanya mambo ya kheri, yale mambo yakawa yanamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katoa sadaka, kawalisha mayatima, kafanya mambo ya kheri chungu nzima. Hakuna mambo ya kheri yatakayofanywa yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kufanyika mambo ya kheri katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Mafunzo ya Bwana Mtume sema hakuna siku ambazo sisi tumefanya matendo mema, matendo mazuri, tumejitolea, tumetoa sadaka, tumefanya kila mambo ya kheri. Hakuna siku tumefanya hayo mambo ya kila ya kheri, tumejipeleka katika kufanya mambo ya kheri, ikawa inamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuyafanya mambo hayo ya kheri katika masiku 10 ya nini? Ya Dhulhijja. Kuvutiwa ukitoa sadaka katika masiku haya ya Dhulhijja, umetoa sadaka ambayo katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamvutia masiku haya. Umemlisha mayatima, umelisha mayatima, umefanya jambo katika masiku ambayo masiku haya humvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale panapofanyika mambo ya kheri. Ndugu zangu, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sasa ikiwa masiku haya ni masiku ya kufanya mambo mazuri, masiku ya kufanya mambo ya kheri, kisha yakamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya, fa akthiru fihinna min at-tahlil. Basi Bwana Mtume akasema zidisheni kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, zidisheni kuleta at-tahlil, mzidishe kauli ya la ilaha illa Allah. Mnapokaa mjitayarishe, mnapokaa mjizoeshe katika masiku haya ya Dhulhijja, mjizoeshe mara nyingi kuleta tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wa min takbir, na mzidishe kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mjizoeshe kuleta takbir. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wa min at-tahmid, na mjizoeshe kuleta alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo ni masiku ambayo tunatakiwa tusikae bure, tuwe ni wenye kufanya tahlil, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Haya ni mambo ambayo ni mazuri na ni muhimu kuyafanya katika kumi hili la mwezi wa Dhulhijja.